Mwalimu Nyerere alizaliwa mwezi Machi 1922 Butiama, Tanganyika, na alikufa akiwa na miaka 77 na kuzikwa katika kijiji cha Chamwito, Butiama, kaskazini mwa Tanzania. Alifanikisha uhuru wa Tanganyika 1961 dhidi ya ukoloni wa Mwingereza. Nchi yake ilipata uhuru bila kumwaga damu, jambo alilosifiwa kama mmoja wa viongozi waliokuwa wana imani ya kijamaa. Pande zote za Ulaya na Afrika sifa zake zilifana baada ya kuwa rais wa kwanza Tanzania, muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Baadaye alienzi na utawala wa chama kimoja. Mambo aliyosisitiza katika hotuba zake. Nyerere alifanya hotuba mbalimbali katika mikutano ya ndani na nje ya nchi wakati wa uongozi wake na hata baada ya kustaafu. Alisisitiza mambo mengi kuanzia masuala ya uchumi, siasa na dini.
Kutafuta uongozi kwa kutumia dini au kutumia kabila unagawa watu. Kazi ya uongozi ni kujenga watu wawe kitu kimoja. Kazi ya uongozi haiwezi kuwa ni kutenga kuwa wana umoja wawe mbali mbali. Si kazi ya uongozi. Lakini na hasa mahala ambapo bado hamjakomaa, bado mumo katika jitihada za kujenga, wakianza viongozi wa namna hiyo na tukawakubalia, tutagawanyika.
Dini ni jambo ambalo alisisitiza sana katika hotuba zake, hasa kuwasaa viongozi wasitafute uongozi kwa kutumia dini. Ujinga, maradhi na umaskini. Mwalimu Nyerere alisisitiza sana juu ya mambo haya makuu matatu. Katika swala la umaskini alilipinga sana baadhi ya hotuba zake.
Lakini pamoja na umaskini wake, ni angalau sifa hiyo tunayo, sifa ya kwamba ni nchi ina amani, ni nchi ambako iko jitihada ya watu hawa kujiona ni wamoja, ni Watanzania. Hatujakamilika.
Muungano katika vitu ambavyo alikuwa akitamani sana kufanya ni kuunganisha nchi za Afrika ya Mashariki na kuwa uongozi wa pamoja. Ingawa alifanikiwa katika hilo na kufanikiwa kuunganisha Tanganyika na Zanzibar mwaka 1994. Matumaini yangu ilikuwa ni kuunganisha nchi hizo za Afrika ya Mashariki na kuwa muungano mmoja. Kwa upande wa Zanzibar, aliongea na Karume akasema niko tayari. Nikamwambia tufanye taratibu za kufanikiwa na tukafanikiwa katika hilo. Kwa Afrika ya Mashariki tungekuwa na serikali tatu za kila nchi, serikali ya muungano, yani Tanganyika na muungano. Hayo ni baadhi ya mambo aliyoweza kuyasisitiza sana Mwalimu Nyerere katika hotuba zake. Hii leo Tanzania wanaadhimisha miaka 20 ya kifo cha baba wa taifa. Tuty TV pamoja na bodi ya wakurugenzi na wafanyakazi wanaungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kuadhimisha miaka 21 ya kumbukizo ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.